Kuna sababu ambazo zimekuwa zikitajwa kwenye jamii kwamba zikijitokeza kwa mtoto basi tatizo linakuwa ni kimeo, mtoto anatakiwa kukatwa kimeo. Sababu hizo ikiwemo ni mtoto kulia sana, mtoto analia sana, mtoto kukohoa sana. Basi wanaamini kwamba sababu ya tatizo inakuwa ni kimeo, kwa hivyo mtoto wanamkata kimeo. Sababu za kukohoa sana ziko nyingi sana, lakini kulia sana mtoto inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo inakuwa ni sababu ya mtoto kuweza kulia sana. Kwa hiyo ni vyema mtoto ukamfikisha kwenye kituo cha afya au hospitali ili aweze kukutana na daktari aweze kupatiwa matibabu kulingana na tatizo ambalo atakuwa nalo. Kwa hiyo ku practice traditional uvulectomy huwa inakemewa na ni hatari, kwa sababu inaweza ikapelekea mtoto akapata massive bleeding, akableed sana baada ya kukatwa kimeo, lakini pia inaweza ikapelekea mtoto ukapata infection kwa sababu ya vifaa ambavyo vinatumika, vile vifaa vya jadi vinakuwa sio salama. Kwa hiyo wakati mtoto anakatwa kimeo inaweza akamwachia maambukizi, yani kukaa kuna contamination, baadaye mtoto akapata infection. Kwa hiyo hatushauri kabisa kuweza kumpeleka mtoto kwa mganga wa kawaida wa jadi ili aweze kumkata kimeo. Tunashauri kama mtoto anakuwa na dalili ya kukohoa sana au kulia sana, ni vyema ukamleta hospitali kwa ajili ya kuweza kufanyiwa assessment, kujua sababu ya mtoto kulia ni nini. Lakini kukohoa, kuna vitu vingi kwenye kukohoa. Inawezekana mtoto ana asthma, au inawezekana mtoto ana tatizo la acid reflux, kwamba asidi inapanda inakuja kwenye koo. Kwa hiyo viko vitu vingi kwa mtoto anakohoa, inawezekana mtoto kuna kitu ana sense kwenye koo, tunaita global sensation. Kwa hiyo inawezekana mtoto ana sense kitu kwenye koo. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikapelekea mtoto kuweza kupata hiyo hali ya kulia sana na kukohoa sana.